Kwa jina naitwa Hassan Kisabi Almasi, ni katibu mkuu wa chama cha NRA. Lakini pia katika forum ya makatibu wakuu mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji au ya ufundi, ambapo shughuli yetu kubwa ni kuratibu masuala ya umoja huu wa vyama vyetu yaweze kwenda. Kama alivyoniuliza mwanahabari ni kwamba Watanzania walitakiwa kujua kwamba vyama vya siasa viko kwa mujibu wa sheria, na vyama vya siasa ni taasisi za kiserikali, kwa sababu msajili huwa hasajili vyama vya upinzani. Bahati mbaya watu huwa wanasema tu vyama vya upinzani, lakini msajili anasajili vyama vya siasa. Kwa hiyo sisi wote kama vyama vya siasa lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunataka kuisaidia Tanzania, lakini pia kuhakikisha kwamba umoja, amani na usalama wa nchi yetu unabakia, na kikubwa ni kukuza demokrasia ya nchi yetu. Lakini katika masuala ya ruzuku, kama ulivyonieleza, ruzuku ya nchi inatokana na pato la nchi. Sheria ya ruzuku ni kwamba inasema serikali inatenga bajeti isiyozidi 2% kila mwaka kutokana na pato la taifa baada ya kutengeneza bajeti ya nchi, ambayo pato lile ndio linakwenda kwenye vyama vya siasa. Lakini kama tulivyokuambia kwamba utaratibu sasa wa ruzuku uliwekewa vigezo, ndio bahati mbaya. Lakini hapo awali, na ukisoma ruzuku yenyewe taratibu zake, ni kwamba ruzuku inatakiwa ni kwa vyama vya siasa vyote, kwa sababu ofisi ya vyama vya siasa inaendeshwa kwa utaratibu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inaendeshwa kwa utaratibu ambao yeye ndio mlezi wa vyama vyote vya siasa. Kwa hiyo ina maana kwa mantiki hiyo tulikuwa tunatarajia katika mabadiliko ya sheria, na hata tuliomba kwa muda mrefu kwamba sheria ya ruzuku ibadilishwe, vile vigezo viweze kubadilishwa, ili ikiwezekana sasa ruzuku ile itolewe kwa vyama kutokana na qualification ambazo zitawekwa kwa madaraja. Yaani kuna daraja A, daraja B na daraja C. Daraja A tulitaka labda liwe la wale ambao wana wabunge pamoja na rais, au wana kura nyingi za urais pamoja na wabunge, wangeweza kupata kwa daraja A. Daraja B likawa la wale ambao wana madiwani, na daraja linalofuata likawa la wale wenye viti katika serikali za mitaa na wale waliokidhi matakwa ya kusajiliwa kama chama. Kwa sababu sisi wote tunasajiliwa kwa sheria moja, lakini kwa nini kuna sheria ruzuku tunabaguliwa? Ikifika wakati wa ruzuku, anayetakiwa kupata ruzuku ni yule aliyepata wabunge, aliyepata mgombea urais au ana kura nyingi za rais. Lakini wanasahau kwamba vyama vyote hivi ni vya Watanzania, na Watanzania hawa hawa walio kwenye chama chetu ndio wako kwenye chama kingine cha mtu mwingine, na wote wanachangia pato la nchi hii kwa sababu wote wanalipa kodi. Sasa kama wote wanalipa kodi, wote wanachangia pato la nchi, kwa nini vyama hivi visipewe ruzuku kwa pamoja? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa, miongoni mwa mambo yalikuwa yanatatiza katika sheria hii ni sheria ya ruzuku ambayo inaonekana kwamba ina ubaguzi mkubwa. Na tulishamuomba msajili kwa muda mrefu sana kwamba ajaribu kusukuma hili kwenye vyombo vya kutengeneza sheria bungeni ili wabadilishe sheria hii ili msajili aweze kuwalea watoto wote kama vile watoto wake. Angeweka vigezo tu kwamba mtoto huyu labda yuko chuo kikuu, ada yake ni kubwa, huyu yuko nasari, atalipiwa uji. Yaani utaratibu huu ungekuwa mzuri. Hilo ndio jambo ambalo lilikuwa linatatiza katika vyama vya siasa, na mpaka leo nadhani hata sheria hii mpya inayokuja, swala hili tunaliangalia kwa makini kwamba lirekebishwe liweze kukidhi vigezo vya vyama vyote kuwa na heshima pamoja na kutambuliwa na serikali kama vyama vya Watanzania.
Na ningependa kujua ushirikishaji wenu ukoje kwenye hii rasimu ambayo mnatakiwa mwasilishe maoni ndani ya siku 14?
Bahati nzuri rasimu hii kama tulivyoambiwa, kwanza si hatujui kama ipo wapi, kwa sababu hatujapewa, tumeletewa barua tu. Tumeletewa barua ambayo inatuambia tupeleke maoni. Lakini mimi naamini mwaka 2003 tulishawahi kukutana tukatoa maoni haya, na mwaka 2004 maoni haya yalikamilika. Na maoni haya yalikuwa ni kwa sababu ya kurekebisha sheria. Unajua kuna vitu viwili hapa. Kuna kutunga sheria mpya na kurekebisha. Kurekebisha sheria ni rahisi kwa sababu kila mtu anaweza kutoa maoni na mwingine anaweza asitoe. Lakini kutunga sheria ni kitu kipya. Tunachotaka sisi ni ile utaratibu wa kutunga sheria ufuatwe. Utaratibu wa kutunga sheria ni kwamba watu wanapewa rasimu kama zero draft kwa mara ya kwanza, wanasoma, wakishasoma wanapeleka maoni yao. Baada ya hapo wanakutana wadau pamoja na wahusika wenyewe ambao ni sisi vyama vya siasa. Baada ya hapo maoni yale yanafanyiwa mchakato mkubwa, alafu yanapatikana sheria mpya. Lakini tunachokisema ni kwamba katika swala hili tumepewa taarifa tu kwamba kuna maoni ya kutoa. Tena tumeandikiwa katika short time, tumeambiwa siku 14 tupeleke maoni. Lakini kwa mazingira hayo tumeona tuishauri ofisi ya msajili kwamba wafuate utaratibu rasmi unaotakiwa katika masuala ya kutunga sheria, kwa sababu sisi ndio wadau wakubwa wa siasa. Hao wanaosema kwamba wanaharakati wametoa maoni wengi, wadau, hao wadau wengine ni sehemu ya wanasiasa, ni sehemu ya siasa, lakini wanasiasa wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo sisi ndio wadau wa kwanza ambao tunahitaji tupate hiyo rasimu tuweze kuhakikisha tunatoa maoni yetu baada ya kuwa tumeiona.
Kwa hiyo tunamshauri ofisi ya msajili, tunashauri serikali kupitia msajili kwamba tunahitaji utaratibu rasmi za utungaji wa sheria zifuatwe, ili sisi tutoe maoni yetu, ili sheria itapokuja kila mtu aseme kwamba mimi nilishiriki katika kuunda sheria hii.
Sasa kama NRA, swala la mwisho kabisa, nadhani mnafahamu mambo ambayo yanaendelea nchini hivi sasa, hasa pia katika masuala ya kihalifu, lakini pia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Kama katibu wa NRA, una tamko gani kuhusiana na mambo yanaendelea nchini?
Nikianza na swala la bunge, ibara ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema yanayojadiliwa bungeni hayawezi kuhojiwa na mtu yoyote. Watu wako ndani bunge wamejifungia, mambo ya bunge yanaishia bungeni. Siwezi kulisemea bunge kwa sababu nitakuwa naingia kwenye muhimili ambao umefungwa na sheria. Ibara ya 100 inasema hivi. Lakini ukija kwenye masuala haya ya hali ya nchi, mimi naona hali ya nchi iko nzuri kwa sababu bahati nzuri Waziri Mkuu jana ametoa kauli na mkuu wa majeshi amesema nchi iko salama. Lakini haya yanayotokea ni matukio ya kawaida katika Tanzania, yametokea sana. Ila haya mambo kwa sababu sasa yanafuatiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Mimi kama kiongozi wa kisiasa siwezi kuwapotosha Watanzania nikawaambia kwamba kuna jambo lingine tofauti. Tusubirie ripoti za vyombo vya ulinzi na usalama, alafu ripoti ile sisi ndio tutaweza kuichakata na kuisemea kwamba ripoti hii iko vipi. Lakini tukianza kusema leo tutakuwa tunawapotosha Watanzania na tutaifanya hata vyombo vigeuke, vilikuwa vinataka kupata ukweli, sasa vigeuke vianze kuangalia hao wamesema, tunakwenda wapi sasa? Kwa hiyo kwa hali hiyo nawaachia vyombo vya ulinzi na usalama. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais amesema kwamba anahitaji swala hili lifanyiwe kazi, na kauli ya rais ni sawa na sheria. Kwa hiyo rais ameshasema, ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama. Naamini kwamba majibu sahihi wa Tanzania watayapata. Wavumilie, wasubiri. Kila anayesubiri huwa hakosei, lakini mwenye haraka huwa anakosea. Kwa hiyo sisi tunavuta subira, tunasubiri vyombo vifanye kazi yao, vilete ripoti, wahusika wakipatikana tutasema kama vyama vya siasa.